Siku ya leo, moja kati ya stori kubwa katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na baba yake mzazi ambaye kila mtu alikuwa anamfahamu. Leo hii nikikwambia unakumbuka nini kutoka kwa baba Diamond Platnumz, utasema unakumbuka ule wimbo wake wa aga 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 unanitesa dodo hiyo. Of course ilikuwa ni nyimbo ambayo iliweza kumleta na kumpushi katika sanaa yake, lakini akaona msinizingue nyie, naachana na mziki nafanya mambo mengine. Sasa hizo ni moja kati ya stori za kiburudani ambazo zimeweza kubang bang siku ya leo kuhusiana na hilo sakata la Mama Diamond kuweza kukanusha kwamba yule ambaye sisi tunamfahamu sio mzazi wa Diamond Platnumz kama wengi ambavyo tulikuwa tukizani. Sasa moja kwa moja tukihama na kuhamia katika upande wa michezo Tanzania bara, tunakuja kukutana na Kiseke moja kwa moja katika klabu ya Simba wekundu wa Msimbazi. Sasa siku ya leo Simba kupitia peji yao ya Instagram waliweza kuandika kwamba watu wakae tayari leo kupitia mitandao yetu ya kijamii, ikifika saa 6 usiku watapata taarifa rasmi, kwa hiyo waweke bando, tutashusha mzigo saa 6 usiku. Hayo yalikuwa ni maneno ya Barbara Gonzalez ambaye ni CEO wa Simba. Sasa watu wengi walikuwa wakijiuliza na maswali mengi yakijaa katika vichwa vyao kwamba ni mzigo gani ambao klabu ya Simba wataweza kuushusha siku ya leo. Sasa wengi sana ambao wanapenda soka na ambao ni mashabiki wa soka kindaki ndaki, wao waliwaza kwamba inawezekana klabu ya Simba wakashusha moja kati ya jembe ambalo litaingia klabu ya Simba na kusajiliwa. Ikiwa sasa hivi ni msimu wa michezo mwaka 2021 2022, sote ambao tunafuatilia michezo, hata wale ambao hawafuatilii michezo, nadhani tutakuwa tunafahamu kwamba dirisha dogo la usajili linaenda kumalizika na linafungwa. Anyway, sasa siku ya leo saa 6 kamili usiku klabu ya Simba wekundu wa Msimbazi wameweza kudhihirisha kwamba rasmi Perfect Chikwende kuwa ni mwekundu wa Msimbazi. Chikwende amejiunga na Simba kutokea FC Platinum ya Zimbabwe ambayo ilikutana na Simba kwenye mechi mbili za hatua ya kuwania kufuzu kucheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika, ambapo aliweza kucheza vizuri sana, na moja kati ya watu ambao waliweza kuonekana vizuri katika mchezo huo alikuwa ni Perfect Chikwende kwa uwezo wake mkubwa sana wa timing za kuweza kukimbiza mpira na kutoa pasi ama kutoa asisti za magoli. Sasa klabu ya Simba inawezekana kwa kigezo hicho imeweza kumtizama kwa jicho pevu na kuamini kwamba Perfect Chikwende ni mtu ambaye sahihi kwa klabu yao kuweza kuitumikia katika msimu huu wa michezo wa mwaka 2021 2022. Sasa hiyo imekuwa ni moja kati ya taarifa kubwa na ya kipekee kwa mashabiki wa klabu ya Simba. Sasa wewe kama ni mshabiki kindakindaki wa Simba, wewe ni Simba damu, wewe ni Yanga damu, wewe ni Azam damu, wewe ni Ihefu damu, hem tuambie wewe nini maoni yako katika hili juu ya Chikwende kuweza kusajiliwa katika msimu huu wa michezo 2021 2022 katika dirisha dogo la usajili, ikiwa tupo mwishoni kuweza kufunga dirisha la usajili. Sasa wewe nini maoni yako katika hili juu ya klabu ya Simba kuweza kumsajili rasmi Perfect Chikwende kuwa mwekundu wa Msimbazi, akakutane huko na wakina Onyango na wakina Meddie Kagere, akakutane na wakina Clatous Chama, bila kumsahau Luis Miquissone, mbabe wa chenga chenga kidali kana kula kuku na pweza pembeni. Anyway, tunashukuru sana kuendelea kufuatilia moja kwa moja kupitia Real Time TV. Tafadhali, ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na makala mbalimbali kila siku, ungana nasi kwa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Na hizo ni katika michezo na burudani kwa siku ya leo ambazo zimeweza kutufikia hapa hapa mezani. Enjoy kuungana nasi kwa kupata habari na update mbalimbali kila siku hapa hapa. Hii inaitwa Real Time TV. Enjoy your day. Bye bye.